Tuko kwenye ziara ya kuangalia na kukagua miradi yetu na vyanzo vyetu vya maji katika halmashauri yetu ya mji Kondoa. Lengo ni kuhakikisha kwamba mwanakondoa anapata maji safi, salama na kwa wakati. Kwa sasa hivi tunapozungumza tuna uwezo wa kuzalisha maji kwa asilimia 68 na lengo letu ni kufikia asilimia 95 kama dira ambavyo inatutaka. Tayari Mheshimiwa Rais ameshaleta hapa kiasi cha shilingi bilioni 4 ameelekeza kwa ajili ya mradi ambao sasa tunapozungumza umefikia asilimia 75 ya utekelezaji wake. Kukamilika kwa huo mradi ambao fedha hizo zilizotolewa na Mheshimiwa Rais bilioni 4 utawezesha sasa kufikia ile asilimia 95 kamili ama na ziada kwenye upatikanaji wa maji katika halmashauri yetu ya mji wa Kondoa. Kwa wakati huu niombe wananchi wetu waendelee kuwa wavumilivu wakati tukiendelea na harakati za kukamilisha mradi huu ambao tayari umekwishafikia asilimia 75. Tunaamini ikifika mwezi wa sita, kufikia mwezi wa sita mradi huu utakuwa umekamilika na tutakuwa na uwezo sasa wa kupata maji mengi, maji safi na salama kwa wakati bila changamoto yoyote. Kwa hiyo kimsingi ninawaelekeza watu wa mamlaka ya fedha zote zilizoletwa pamoja na hiyo bilioni 4 ambayo naizungumzia, Mheshimiwa Rais ameleta hapa ili kuhakikisha wanakondoa wanapata maji safi na salama kwa wakati. Na hili ni lazima lifanyike. Na ndio maana nimesema kufikia mwezi wa sita swala la maji sasa linaenda kuwa historia, kwa maana ya kwamba tunaenda kupata utatuzi wa kudumu wa maji. Mradi umefikia asilimia 75. Tuna safari ndogo tu ya kwenda hapa kuelekea asilimia 100 na kukamilisha mradi huu ambao sasa utatupa fursa ya kutoka asilimia 68 ya maji tulionao sasa kwenda kwa asilimia 95 ya maji ambayo yanahitajika kwenye eneo la mjini. Tuendelee kuwa wavumilivu. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa, lakini pia akielekeza nguvu kubwa kuhakikisha kwamba wanakondoa wanapata huduma nzuri, safi na kwa wakati. Basi na sisi tuendelee kuwa wavumilivu tukimuunga mkono, lakini watumishi na wenyewe waendelee kuhakikisha majukumu yao yanafanyika na yanafanyika kwa wakati. Nimeshatoa maelekezo kadhaa ikiwa pamoja na kulinda na kufuatilia miundombinu yetu. Wapo baadhi ya wananchi ambao wanapita kwenye baadhi ya maeneo wakiharibu miundombinu ya maji. Jamani, miundombinu hii inatumia fedha, na wakati mwingine unapoharibu wewe, basi unasababisha wengine waweze kukosa huduma ya maji. Kwa hiyo nimewaelekeza pia mamlaka ya maji kuchukua hatua stahiki kwa yoyote yule ambaye atajihusisha na uharibifu wa miundombinu ya maji. Sasa nitoe angalizo, tahadhari kabisa, atakayejihusisha na kwa namna yoyote na akakamatwa na kuthibitika kweli amehusika kwenye uharibifu wa miundombinu, sio ya maji tu, miundombinu yoyote, basi hatua stahiki zinachukuliwa. Hatuna msalie mtume, hatuhitaji chochote. Tunachohitaji ni huduma iendelee kuwa endelevu na wananchi waendelee kupata maji.
Naitwa Dora Cyril Kilo, ni kaimu mkurugenzi mamlaka maji safi na usafi wa mazingira mji wa Kondoa. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona mwaka 2025, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa Maji kwa kuniteua kuwa kaimu mkurugenzi katika mamlaka hii. Lakini pia tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa vile aliiona mamlaka ya maji ya Kondoa na akaona watu wa Kondoa na shida ya maji kwa kutuletea miradi mbalimbali. Ni mshukuru mkuu wa wilaya kwa kupokea changamoto za maji na kuona kwamba aje azishuhudie mwenyewe kwa macho. Maeneo tuliyotembelea leo ni vyanzo vya maji na amejionea mwenyewe jinsi ambavyo serikali inafanya kazi na ameona changamoto ambazo tunakabiliana nazo na ameahidi kwenda kutusaidia katika kuzitatua changamoto hizo. Tunamshukuru sana. Changamoto ambazo ziko ndani ya uwezo wetu sisi kama mamlaka tutaenda kuzitatua na tutatekeleza kwa wakati maagizo yake ambayo ametupatia. Kwa hiyo tutahakikisha maji yanapatikana kwa wananchi wa mji wa Kondoa. Changamoto zote na maelekezo yote tuliopewa tutaenda kuyafanyia kazi na mrejesho tutaupeleka kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa ajili ya kuangalia na kuja kukagua tena yale ambayo ametuagiza. Wananchi ni waombe wa mji wa Kondoa, bado tunapambana kuhakikisha wanapata maji kwa wakati, maji yaliyo safi na salama, na wao wawajibike kwa wajibu wao wa kulipia maji pia kwa wakati. Tunaomba wasichoke kutupa taarifa zozote za uharibifu, sisi tutafika kwa wakati. Maji yanapotokea yamevuja, kuna watu wanaharibu miundombinu, wasituchoke, watupe taarifa na tutachukua hatua. Wenyewe wameshuhudia hatua tunazochukua mbalimbali. Kwa hiyo tuendelee kufanya kazi, kazi iendelee.
Naitwa Mhandisi Loine Merinyo, ni kaimu meneja RUWASA wilaya ya Kondoa. Tulikuwa na ziara Mheshimiwa mkuu wa wilaya katika eneo letu la mamlaka ya maji Kondoa. Kama RUWASA tunahusika katika kuwapatia wananchi huduma ya maji na tuna mradi ambao tunatekeleza mkubwa, mradi wa maji mjini. Mradi huu na karibu gharimu shilingi bilioni 4 0.19, Ambao unatekelezwa na RUWASA katika eneo la mamlaka yenye jumla ya kilomita 37, lakini pia tunajenga tenki lenye uwezo wa lita 1,200,000. Hata hivyo, tunakarabati matenki mengine, lakini pia na miundombinu ya kusukumia maji. Lakini hata hivyo tunachimba pia visima viwili ambavyo vimeshachimbwa yenye uwezo wa lita 280,000. Mradi huu kwa sasa umefikia asilimia 75 na uko mwishoni mbioni kwa kumalizika. Baada ya mradi huu kukamilika, tutaiondoa changamoto ya maji katika eneo la mamlaka na maji yatapatikana kwa asilimia 95. Pamoja na hayo, kuna changamoto ambazo mamlaka alikuwa nazo za ofisi ishajengwa tayari, lakini pia gari ipo kwenye mkataba, kwa hiyo gari wataipata mamlaka kwa ajili ya uendeshaji na matengenezo ya mradi huu. Namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa ziara yake, lakini pia tunaishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kubali kuitoa kiasi kikubwa cha fedha kwa ajili ya eneo la mamlaka.